الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya fiqh ya ndoa katika Uislamu, darsa ya leo itakuwa ni khutwa ya kwanza ambayo kwamba ni amalia katika fiqh ya ndoa ama ndoa katika Uislamu. Nikisema hivi nakusudia kuwa durusi zilizopita zilikuwa ni muqaddimat, utangulizi, namna gani ulikuwa watakikana utafute yule ambaye kwamba atakuwa ni mshirika wako wa maisha, sifa zinazotakikana kwake, vipi Uislamu umesisitiza swala la ndoa, ni vipi utajiandaa kinafsi katika kuingia katika maisha ya ndoa, mambo gani ambayo kwamba yampelekea mtu kuoa, yote haya, vipi utachagua mume, vipi utachagua mke, yote haya yaliyotangulia yalikuwa ni muqaddimat. Sasa ndo tuingia katika hatua ya kwanza kabisa ambayo kwamba ni amalia, ambayo kwamba ni al-khutba. Al-khutba, kuposa. Kuposa nini maana yake? Nani ambaye kwamba unafaa kumposa? Uliyemposa ni kitu gani ambacho kwamba kinakuwa ni halali kwako upande wake, na kitu gani ambacho kwamba hakifai? Je, yafaa kumpelekea zawadi uliyemposa ama aila ya kule ulipoposa? Je, nini hukumu ya kuvunja posa? Inapokuwa imekuja posa kwa mtu akaja kukushauri, watakikana umpe ushauri gani? Kila ambacho kwamba kinafungamana na posa, inshallah itakuwa ni maudhui ya halka yetu, ikiwa muda utatosha ama utaturuhusu. Ikiwa ukuturuhusu tutaendeleza kesho insha Allah. Kwanza kabisa tujue maana ya khitba. Khitba, posa, ni idharu raghba. Kwa ufupi tunaweza kusema idhar arraghba fi zawaj, ni kudhihirisha kutaka kuoa. Kudhihirisha sio kuoa, manake kuna wengine wakishaposa waona tayari ni kama shaoa, basi yule mwanamke aweza kutoka naye, yule mwanamke aweza kukaa naye khalwa, anaweza kumshika, anaweza kufanya lolote, yeye anaona tayari ameoa. La, khitba ni idharu raghba, ni kudhihirisha tu kutaka kuwa mimi huyu nimemchagua, nataka kumwoa, bado lakini hujafika. Utakapofika kuambiwa zawajtuka, ukasema kabiltu, nimekuoza, nimekubali, hapo ndo tayari amekuwa ni mke wako. Ikipita hiyo ambayo kwamba inaitwa aqd, na ndio maudhui ya muhadhara ama darsa yetu itakayokuja. Khitba ni idhar arraghba, kudhihirisha tu kuwa mimi nina raghba, nataka mke huyu, basi napeleka maneno kumposa. Hata kama utakuwa umepeleka zawadi, bado inabaki ni khitba, hujaoa. Umepeleka mahari, bana mimi nishatoa na mahari na ushayapokea, bado ni kuposa. Unaweza kuregeshewa mwenyewe yale mahari kama kutatokea nini, fasq al-khitba. Kwa hivyo khitba ni Idhhar arraghba, kudhihirisha tu raghba yako kwa wewe wataka kuoa. Hii ndio maana ya khutba. Tayib, ni nani ambaye kwamba wafaa kumposa? Nani ambaye kwamba wafaa kumposa? Unafaa kumposa kila ambaye kwamba si haramu kwako wewe kumwoa. Na hapa tunataka tuchukue somo muhimu ambalo kwamba linajulikana kama almuharramat katika fiqh ya ndoa. Kuna wanawake ambao kwamba ni haramu kwangu mimi na wewe kuwaoa. Kuna watu lilasafi shadid, kwa kuwa hawalifahamu somo hili vizuri, kuna watu waishi na dada zao, wanazaa watoto na dada zao, wanaishi ndani ya nyumba moja, hawana habari, ima ni kwa kuwa na jahl, kwa hawakusoma, hawalijui lile jambo, ama pengine amejuzwa lakini hataki kulifuatilia kiundani, yeye anaona tayari mimi nishaoa, basi nitaendelea na maisha haya. Lakini wapo ndani ya Mombasa yetu hii, wapo watu ambao kwamba wanaishi na dada zao ndani ya nyumba moja wakidhani ni wake zao. Kwa hivyo somo hili ni muhimu sana, muniazime masikizi ya nyoyo zenu kabla ya masikizi ya vichwa vyenu. Twende khatwa baada ya khatwa, tujue ni wanawake gani ambao kwamba ni haramu kwetu sisi kuwaoa. Wanawake ambao kwamba ni haramu wanagawanyika mara mbili. Kuna wale ambao kwamba ni haramu kwa taabidi na kuna wale ambao kwamba ni haramu muakkatan. Kuna wanawake ambao kwamba ni haramu moja kwa moja mpaka kufa kwako, yeye ni haramu kwako, huwezi kumwoa. Kuna wale ambao kwamba ni haramu muakkatan, ni kwa wakati fulani tu, likitokea jambo fulani, akifa yule, kama ni ukhti mathalan ya mkeo, akifa mkeo aruhusiwa kumwoa ukhti yake. Kwa hivyo wale ni haramu muakkatan, ukimwacha mkeo wafaa kumwoa kama ni yeye ni ammati yake. Kwa hivyo wanagawanyika mara mbili, ima ni haramu moja kwa moja mpaka kufa kwako wewe, ama ni haramu kwa wakati fulani na kwa sababu fulani, ikiondoka sababu kama ile inaondoka hurma kama ile. Hili fungu la kwanza ambao kwamba ni haramu moja kwa moja daima kwako wewe, wanagawanyika mara tatu. Kuna wale ambao kwamba ni haramu kwa nasaba, na kuna wale ambao kwamba ni haramu kwa ridhaa, yani kwa kunyonya, na kuna wale ambao kwamba ni haramu kwa musahara, kwa kuingiliana ama kwa ukwe. Haramu kwa nasaba na kwa ridhaa na kwa musahara, wanagawanyika mara tatu. Tushike kundi la kwanza ambao kwamba ni haramu kwa nasaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakusanya katika aya moja, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Hawa sampuli saba ndio haramu kwa mtu kuwaoa kwa upande wa nini? Wa nasaba. Wa kwanza kabisa ni al-um, mama. Na mama sio yule aliyekuzaa peke yake. Taarifu ya mama ni pana sana. Mama ni yule aliyekuzaa, ama kwa ufupi tuweza kuweka dhabit, taarifu ambayo kwamba itamkusanya kila anayestahiki jina la mama, naye ni kila mwanamke ambaye kwamba nasaba yako inaishia kwake. Narudia, kullu untha yantahi ilaiha nasabuk, kila mwanamke ambaye kwamba nasaba yako inaishia kwake, huyo ni mamako. Kwa hivyo anaingia mama aliyekuzaa moja kwa moja, ama mwanamke aliyemzaa aliyekuzaa wewe, sawa ikiwa ni mwanamume yani baba, ama ni mwanamke mama, yani mamake babako, ama mamake mamako, wote hawa wanaingia katika neno hurrimat alaikum ummahatukum, mama zenu, mama zenu, mama aliyekuzaa, mamake babako, mamake mamako, na namna itakavyoenda juu bado anakuwa ni mama zenu, yani mama wa mamake babako, mama wa babake babako, mama wa mamake mamako, mama wa baba, wote hawa wanaingia katika nini? Ummahatukum. Kwa hivyo kwanza kabisa ambaye kwamba ni haramu kumoa ni al-um, mama. Wa pili ni wabanatukum, ni binti, binti yako. Binti yako sawa ni kwa wasita ama bila wasita, yani umemzaa wewe moja kwa moja ama amezaliwa na yule uliyemzaa, yani binti wa binti yako ama binti Wa kijana wako anaingia katika hukumu ya binti, na namna watakavyoshuka, hata kama ni binti wa sita wa 10 bado ni haramu kwako wewe. Huyo ni wa pili. Watatu, akhawatukum, dada zenu. Dada ni yule ambaye kwamba amezaliwa na mamako ama amezaliwa na mke wa babako, yani imma atakuwa ni dada yako shakika, yani kwa baba na mama, ama ni dada kwa baba, ama ni dada kwa mama. Wote hawa wanaingia katika nini? Wa akhawatukum. Wanne ni ammatukum, ammati zenu, mashangazi zenu, yani ndugu zake baba, ndugu zake baba, sawa ni kwa baba ama ni kwa mama ama ni kwa baba na mama. Anaingia katika ammatukum ndugu yake babake mama wa kike ama ndugu yake babake baba wa kike, pia wanaingia katika nini? Ammatukum. Afwan, katika kuna ambaye kwamba anaingia katika lakini ni fungu tofauti na wanasaba, nao ni ummahatul mu'minin wa azwajuhu ummahatukum. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wake za mtume ni mama zenu. Kwa hivyo wake za mtume wanaingia katika nini? Hurrimat alaikum ummahatukum. Katika ummahatukum wanaingia wake za mtume kwa kupitia aya kama hii, na ndio maana ni haramu kumuoa mke wa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ikiwa ni mtume mwenyewe amekufa ama amefariki, ikiwa bado wale wanawake wako hai. Lakini ikiwa mathalan mtume amemuacha kama yule aliyemuoa Asma tuliomtaja juzi katika darsa hapa, baadaye akamwacha hata kabla ya kumwingilia, vipi yule hukumu ya kumuoa? Je, anaingia katika ummahatil mu'minin ama haingii? Kuna hii ni masala khilafia kati ya wanazuoni wa fiqh. Jamhuri ya fuqahai wanasema anaingia madamu imefungwa ndoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia. Wengine wakasema akiwekwa Imamu al-Haramain al-Juwaini asema haingii katika ummahatil mu'minin, kwa hivyo naruhusiwa kumuoa mwanamke kama yule. Ambaye kwamba hatufai kumuoa ni wale ambaye kwamba hatufai kuoa ni wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na wakawa bado wapo katika nini? Katika dhima yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumemwona mama na binti na dada na amma. Watano ni khala. Khale yako hufai kumwoa, yani ndugu yake mamako ama ndugu yake mamake mamako, na namna itakavyokwenda juu. Hawa ni nini? Khalatukum. Wa banatul akhi, na binti wa ndugu wa kiume, ndugu yangu wa kiume, banati zake sifai kuwaoa. Banati wa banati zake wanachukua hukumu hiyo hiyo. Banati wa watoto wake wa kiume wanachukua hukumu hiyo hiyo na namna watakavyoteremka. Wa banatul ukhti, wa saba na wa mwisho kwa upande wa nasaba ni banat al-ukht, mabinti za dada zako ama wa dada zako. Dadako amezaa banati, hufai kuwaoa. Dadako ana banati ya banati zake, yani wajukuu wake wa kike, hufai kuwaoa, sawa ikiwa ni wajukuu kwa kupitia watoto wa kiume ama ni wajukuu kwa kupitia watoto wa kike. Hawa ni wanawake sampuli saba kwa upande wa nasaba ambao kwamba ni haramu, hurma ta'bidia, moja kwa moja haifai katika umri wako wote kuwaoa wanawake kama hawa. Haya huwa hayachanganyi sana mara nyingi. Huu upande wa pili ndo kidogo mara nyingi unasumbua watu. Upande wa ridhaa, kunyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yuhramu min arridhaati ma yuhramu min an-nasab, ni haramu, wanakuwa haramu kwa kunyonya kama vile wale wale wanaokuwa haramu kwa nini? Kwa nasaba. Yani wale wale wanawake sampuli saba ambao kwamba ni haramu kwa nasaba, ikipatikana ilaka ya kunyonya kati yako na mmoja wao inakuwa ni haramu na nini? Ni haramu pia wao kwako wewe kuwaoa kwa kupitia kunyonya. Wale wale saba ambao kwamba tumewataja kwa nasaba, wa kwanza ni al-um, mama. Mamako kwa kunyonya sio yule aliyekunyonyesha peke yake, La, mamako kwa kunyonya ni yule aliyekunyonyesha, anaingia katika mamako kwa kunyonya. Aliyemnyonyesha aliyekunyonyesha pia anaingia katika nini? Mamako wa kunyonya. Aliyemzaa yule aliyekunyonyesha pia anaingia katika nini? Mamako kwa kunyonya. Nadhani tupo pamoja. Aliyekunyonyesha moja kwa moja, aliyemnyonyesha yule mama aliyekunyonyesha wewe, na aliyemzaa yule mama aliyekunyonyesha wewe anaingia katika nini? Mamako kwa kunyonya. Wa kwanza huyu. Wa pili ni binti. Binti yako kwa kunyonya. Binti yako kwa kunyonya, ima amenyonyeshwa na mkeo, huyo ni binti yako kwa kunyonya. Binti yako kwa kunyonya amenyonyeshwa na binti yako wewe, anaingia katika hukumu ya binti yako kwa kunyonya. Amenyonyeshwa na mke wa mtoto wako wa kiume, anaingia katika binti yako kwa kunyonya. Narudia tena, aliyonyonyeshwa na mkeo, aliyonyonyeshwa na binti yako, na aliyenyonyeshwa na mke wa mtoto wako wa kiume, na vile vile aliyekunywa maziwa yako pia anaingia katika binti yako kwa kunyonya. Nini maana aliyekunywa maziwa yako? Kuna kitu kinaitwa fahl katika fiqh. Fahli ni mwenye maziwa, yani umemwoa mke, mke yule pengine ukamwacha, si mkeo tena, lakini ukimwacha ana mimba. Ile mimba, yale maziwa yatakayopatikana ya yule mtoto yanaitwa maziwa yako wewe, hata kama umemwacha. Kwa hivyo yule mwanamke hata kama baada ya kumwacha alikuja akanyonyesha binti ya mtu, yule binti maadamu amekunywa maziwa yako wewe, anakuwa ni binti yako kwa kunyonya. Tuwe ni makini katika masala ya kunyonya. Hapa ndo watu wengi wanaishi na dada zao, watu wengi wanaishi na banati zao kwa kunyonya. Ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuhramu min arridai ma yuhramu min an-nasab. Kwa hivyo tumemwona mama kwa kunyonya, tumemwona binti kwa kunyonya, tunakwenda kwa watatu ni ukhti kwa kunyonya. Dadako kwa kunyonya, imma umenyonya naye kwa mamake, ama yeye amenyonya na wewe kwa mamako, anakuwa ni dadako kwa kunyonya. Ama amenyonya maziwa ya babako, pengine babako ana mke zaidi ya mmoja, kwa yule mke mwingine ambaye kwamba ni mamako wa pili, yule mke mwingine mke wa babako, yale maziwa ya babako yaliyoko kule, kama kuna binti amekwenda kunyonya kwake, yule anakuwa ni ndugu yako kwa sababu amekunywa maziwa ya babako. Tupo pamoja? Ukhti yako ni yule ambaye kwamba umenyonya naye kwa mamake, ama yeye amenyonya na wewe kwa mamako, ama amekunywa maziwa ya babako. Huyu ndo ukhti mina radhaa. Na huyu mara nyingi kuna baadhi ya watu huchanganyikiwa hapa, wakasema anayekuwa haramu ni yule ninayekunywa naye maziwa yale yale ya yule mtoto aliyezaliwa. Nikisema hivi nakusudia nimenyonya kwa mama, yale maziwa nilionyonya mimi alikuwa toka kuzaa mtoto wa kike. Kuna baadhi wanadhani kwa yule mtoto wa kike aliyezaliwa yakatoka yale maziwa ndio haramu kwangu mimi, kwa sababu tumekunywa naye maziwa yale yale mamoja. Baadhi wanafahamu hivyo. Wakifahamu hivi maana yake nini? Ni kuwa ndugu zake wadogo watakaokuja baada yake naruhusiwa kuwaoa. Shekhe, hakuna kitu kama hicho. Utakaa na dada zako. Ukishanyonya maziwa ya mama, sawa ni wale walionyonya kabla yako, waliozaliwa kabla hapo, ama watakaokuja kuzaliwa baada hapo, wote wamekuwa ni haramu kwako wewe. Ya masala yawe wazi, yeyote akishanyonya kwa mama, yule mama anakuwa ni haramu watoto wake wote kukuozesha, lakini ifike khamsu radhaat, Lazima ina mipaka kunyonya, sio mtu amenyonya mara moja tayari ishakuwa ni haramu kwake, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Saida Aisha anasema nini? Khamsu radhaatin yuhrimna, Kunyonyesha mipaka kufike mara tano, na tena mushbiatin, zenye kushibisha. Sio amenyonya kidogo sekunde mbili tatu akawacha, amenyonya mara tano zenye kushibisha. Ikiwa amenyonya mara nne hajafika hurma. Ikiwa amenyonya mara tatu bado, mpaka mtoto anyonye mara tano ndio yule mama awe ni haramu kwake, banati zake wawe ni haramu kwake. Kwa hivyo mara tano zenye kushibisha. Tumemjua mama kwa kunyonya, tumemjua binti kwa kunyonya, tumejua ukhti kwa kunyonya. Sasa twende kwa khala. Khala kwa kunyonya wapo pia. Khala kwa kunyonya ni ukhti yake yule mama aliyekunyonyesha, ukhti yake yule mwanamke ambaye kwamba amekunyonyesha anakuwa ni khala kwa kunyonya. Huyu pia hufai kumwoa. Amma kwa kunyonya ni ukhti yake fahli, yani yule mwanamume mwenye maziwa. Nimekunywa maziwa ya mtu fulani, ukhti yake yule mwanamume anakuwa ni ammati yangu kwa kunyonya, sifai kumuoa. Nimekunywa maziwa ya mtu fulani, yani mume, mke wake amebeba mimba, amezaa na maziwa, nimekwenda kunyonya, ama mtoto amekwenda kunyonya kwa mke wa yule mume, ukhti yake yule mume anakuwa ni ammati yake yule aliyenyonya, hafai kumuoa. Kwa hivyo ammatukum upande wa radhaa ni nani? Ni ukhti ya fahli, mume mwenye maziwa. Wa banatul akhi, banati wa ndugu kwa kunyonya. Banati wa ndugu kwa kunyonya, yani amenyonya kwa mke wa ndugu yako. Binti atakayenyonya kwa mke wa ndugu yako hufai kumwoa, ama kwa mtoto wa mtoto wa ndugu yako hufai kumwoa, ama amenyonya maziwa ya mtoto wa ndugu yako, binti ya ndugu, yani mume wa mtoto wa ndugu yako hufai kumwoa. Narudia tena, ima amenyonya moja kwa moja kwa binti ya ukhti yako, huyu atakuwa nini? Ni banatul akhi. Ama amenyonya kwa binti ya binti ya ukhti yako, ama amenyonya maziwa ya mume wa ukhti yako, ama amenyonya maziwa ya mtoto wa kiume wa ukhti yako. Masala ni mazito kidogo, lakini tustahimiliane, ni muhimu. Banatul ukhti wa saba na wa mwisho katika ridhaa, banatul akhi na banatul ukhti wa sita na wa saba. Kwa hivyo binti aliyenyonya kwa ukhti yako na binti ambaye kwamba amenyonya maziwa ya ndugu yako inaingia katika banatul akhi, afwan. Binti aliyenyonya kwa ukhti yako anakuwa ni katika banatul ukhti. Binti aliyenyonya kwa mtoto wa kike wa ukhti yako anaingia katika banatul ukhti. Binti aliyenyonya kwa mtoto wa kiume, yani maziwa yake, wa maziwa ya mtoto wa kiume wa ukhti yako anaingia katika banatul ukhti. Ama binti aliyenyonya maziwa ya ndugu yako wa kiume anaingia katika banatul akhi. Binti aliyenyonya maziwa ya ndugu yako wa kiume, ndugu yako wa kiume ana mke, amekuja binti akanyonya kwa mke wa yule ndugu yako wa kiume, huyo anaingia katika banatu al-akhi. Nadhani pamekuwa wazi. Tuna wasaba kwa upande wa nasaba na tuna wasaba hao hao kwa upande wa nini? Wa ridhaa. Hawa ni haramu kwa mwanamume kuwaoa ama wao kuolewa na wanaume ambao kwamba wanaingiliana katika upande wa kunyonya ama nasaba. Kuna na wale ambao kwamba wanakuwa ni haramu kwa musahara, kwa kuingiliana upande wa ndoa ama kwa ukwe. Wa kwanza ni mamake mke. Ukishamuoa binti, mamake anakuwa ni haramu kwake moja kwa moja maishani yote. Yani hata kama utamwacha yule binti, huwezi baadaye kumuoa mamake, tayari ashakuwa nini? Ni haramu kwako moja kwa moja. Kama mwakumbuka, tuliwahi kutaja hapa katika durusi zilizopita maneno ya Fakhrul Wujud al-Imam Abu Bakr bin Salim alikuwa akisema ad-dunya bintul akhirah, dunia ni binti ya akhira. Asema waman akada ala albinti harumat alayhi al-um, yeyote ambaye kwamba atafunga ndoa na binti, Moja kwa moja mama amekuwa haramu kwake. Anakusudia ukishikamana na binti, yani huyu dunia, ujue utakosa akhera huko, utakosa pepo. Isikushughulishe sana dunia. Waman akada ala albinti harumat alaihi al-um, yoyote ambaye kwamba anamuoa binti, anafanya akdi na binti, anafunga ndoa na binti, moja kwa moja mama huwa ni haramu kwake, hurma taabidia. Huyu ni wa kwanza kwa upande wa musahara, mamake mke. Vile vile binti ya mke, binti ya mke anakuwa haramu, lakini kwa sharti baada ya kuingiliwa. Yani ikiwa umemoa mathalan mwanamke ukamwingilia, banati zake wanakuwa ni haramu moja kwa moja mpaka kufa kwako, hufai kuwaoa. Lakini mathalan umemuoa mwanamke alafu hukumwingilia, ukamwacha kabla ya kumwingilia, hawawi haramu banati zake, baadaye waweza kuwaoa. Kwa hivyo wakati gani binti ya mkeo anakuwa ni haramu kwako? Ukiwa umemwingilia mke kama yule. Huyu ni wa pili. Wa kwanza tumesema nani? Ni mke, ni mamake mke. Wa pili ni binti ya nini? Ya mke. Wa tatu ni mama mke wa baba. Mke wa baba ni haramu kumwoa, mke wa baba ni haramu kumwoa. Wa nne ni mke wa kijana wako, mtoto wako wa kiume akimwoa binti yoyote, yule binti sawa, ikiwa ataishi na yule kijana wako ama ataachika baadaye, ni haramu moja kwa moja kwako, hufai kumwoa. Kwa hivyo wapo sampuli ngapi? Sampuli nne ambao kwamba wanakuwa ni haramu hurma ta'bidia kwa upande wa nini? Wa musahara, upande wa kuingiliana, upande wa ukwe. Kwa hivyo upande wa kuwa ni haramu moja kwa moja kwako tumesema wapo sampuli tatu: saba kwa nasaba, na saba kwa musahara, na wanne kwa nini? Afwan, saba kwa nasaba na saba kwa ridhaa na wanne kwa musahara, wamekuwa ni 18. Wanawake 18 ni haramu kwako mpaka kufa kwako kuwaoa. Kuna wale ambao kwamba wanakuwa ni haramu, lakini hurma yenyewe inakuwa ni muakkata, ni kwa wakati fulani tu ndio hufai kuwaoa. Hawa wanagawanyika. Kuna wale ambao kwamba hawafai kwa kujumuisha, ni haramu biljam'i, na kuna wale ambao kwamba sio kwa kujumuisha, hawafai kwa sababu ya ilal zingine, sababu zingine. Kwa kujumuisha ni kama mtu na ukhti yake. Umemoa mwanamke, ni haramu kwako ukhti yake, lakini ni hurma muakkata, hufai kuwajumuisha mpaka imma utakuwa umemwacha yule mkeo ama amefariki yule mkeo, basi utakuwa unaweza kumuoa yule ukhti yake. Wengine wanadhani haifai, yani kumuoa ukhti aliyokuwa mkeo mwanzo. Inafaa, lakini mpaka iwe mumeachana na yule wa kwanza ama amefariki. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Sayyidina Uthman banati zake wawili, ndo akaitwa Dhun-Nuraini. Alipofariki mmoja akamuoa wa pili, alimwozesha banati zake wawili Ruqayya na Umm Kulthum. Vile vile kujumuisha kati ya binti na ammati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tankihu almar'ata ala au la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, haulelewi mwanamke ammati yake wala khalati yake. Yani haifai kujumuisha umeoa mke alafu ndo kaoe ammati yake, ama umemoa amma alafu ndo kamoe nini binti kama yule ambaye kwamba anamuita yule amma, ama mtoto wa ndugu yake yule uliyemuoa. Haifai kujumuisha kati ya binti na ammati yake, na vile vile haifai kujumuisha kati ya binti na khalati yake. Hawa haifai kujumuisha. Ili tujue dhabit na taarifu ambayo kwamba itatusaidia kujua wakati gani haifai kuwaoa ama kujumuisha, tunaweza kusema ni kila wanawake wawili ambao kwamba lau itakadiriwa mmoja ni mwanamume na mmoja ni mwanamke, hawafai kuoana. Narudia, kila wanawake wawili ambao kwamba lau tutakadiria mmoja ni mwanamume Na mwingine ni mwanamke, hawafai kuoana. Binti na ukhti yake, dada wawili, lau itakuwa mmoja ni mwanamume, mtu aweza kumuoa ndugu yake? Hawezi. Kwa hivyo hawa hufai kuwajumuisha. Mtu na amati yake wafaa kuoana? Hawafai. Kwa hivyo wakiwa ni wanawake hawafai kujumuisha. Mtu na khalati yake wafaa kuoana? La, hawafai. Kwa hivyo ikiwa ni wanawake wote wawili haifai kujumuisha. Hapa wanatoka baadhi ambao kwamba mara nyingi wanatuchanganya, ambao kwamba twafaa kuwajumuisha, lakini wengine huogopa wadhani hatufai. Kumwoa mtu, kumwoa mwanamke na aliyekuwa mke wa mtoto wake. Kumwoa wafaa kumwoa mwanamke na ukamwoa kama mke wa pili aliyekuwa mke wa mtoto wake. Pale anapokuwa ni mke wa mtoto wake, khalas ni mke wa mtu, lakini mtoto amemwacha yule mke, wafaa kujumuisha kati ya mwanamke na aliyekuwa mke wa mtoto wake. Vile vile yafaa kujumuisha. Kwa nini imefaa kujumuisha? Kwa sababu lau tungekadiria mmoja ni mwanamume na mmoja ni mwanamke, wangefaa kuoana. Vile vile yafaa kujumuisha kati ya binti ya mtu na rabiba wake. Rabiba ni yule tuliyesema binti ya mkeo, afwan hatujamtaja, tutakuja kumtaja baadaye. Katika wanawake ambao kwamba ni haramu ni binti ya nani? Ya mkeo, binti ya mkeo. Yafaa kumwoa binti yako, yani yafaa kuolewa binti yako na binti ya mkeo kama wake wawili chini ya mume mmoja, kwa sababu lau tungekadiria mmoja ni mwanamume na mmoja ni mwanamke, wangeoana. Haya masala yanakuja mara nyingi. Mimi nimeoa mke, mke yule amezaa na mume mwingine mtoto wa kike, na mimi nina mtoto wangu wa kiume. Je, yule mtoto wangu wa kiume aweza kumwoa mtoto wa kike wa mke wangu? Yuwaweza. Mtoto wako wa kiume afaa kumwoa binti ya mtoto wa mtoto wa mkeo kwa mume mwingine, na wakiwa wawili wote ni banati, wafaa kuwa chini ya mume mmoja. Vile vile yafaa mtu kumwoa dadake mtu kwa upande wa baba na dadake kwa upande wa mama. Yafaa kumwoa dadake mtu, yani mimi mathalan nina dada zangu upande wa baba na nina dada zangu upande wa mama. Akija mtu akataka mmoja huku mmoja huku, yafaa aweza kuwaoa wote wawili, kwa sababu lau tungekadiria mmoja ni mwanamume na mmoja ni mwanamke, waweza kuoana. Dada yangu upande wa baba akitakiwa na ndugu yangu wa kiume upande wa mama, waweza kuoana. Kwa hivyo tuwe makini katika masala haya. Mtu aweza kujumuisha kati ya dadake mtu upande wa baba na dadake upande wa mama. Anaweza kujumuisha kati ya binti ya mtu na rabiba wake, yani mke, mtoto wa mke au binti ya mke wake. Aweza kujumuisha kati ya mwanamke na aliyekuwa mke wa nini, wa mwanawe. Na vile vile aweza kujumuisha kati ya mwanamke na aliyekuwa mke wa babake, lakini mwingine si aliyemzaa yeye yule binti ama mke wa kwanza. Hawa wanaweza kujumuishwa kwa sababu lau itakadiriwa mmoja ni mwanamume mwingine ni mwanamke, walikuwa waweza kuoana. Kwa hivyo tumejua ambao kwamba ni haramu kwa kukusanya, tumejua wale ambao kwamba ni haramu moja kwa moja hurma taabidia. Kuna wanawake ambao kwamba vile vile ni haramu kuwaposa, lakini si kwa sababu hizo, ni kwa sababu zingine. Sababu ya kwanza ni kwa sababu yeye ni mke wa mtu. Waweza kwenda kumposa mke wa mtu, tayari yeye yuko dhima, yuko chini ya dhima ya mtu, hufai kumposa. Wala hufai kumpampa maneno ukamfitini mpaka akaenda kaachika kwa mumewe, mambo kumwambia bana, yukutesa sana yule mwanamke, yule mwanamume, na wewe ustahiki mateso, wewe ni mtoto mzuri na nini, nenda kaombe talaka, mimi nitakuoa. Haramu. Unajua unavunja nyumba hapo. Kuna masuala mengi ya kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mchezo mbaya umeingia katika jamii zetu siku hizi. Watu wamekuwa hawasikii raha mpaka wafuatana na wake za watu, baada ya kuwa washafanya maasi na banati za watu ambao kwamba wajaolewa. Sasa wakwambia wale washapitwa na wakati, tunataka wake za watu. Laana tupu hizi, na ndio maana hakuna baraka katika jamii zetu, kwa sababu tunavuka tu mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mke wa mtu ni haramu kwako kumposa kwa sababu tayari ni mke wa mtu. Wa pili aliyeko katika eda, mwanamke ambaye kwamba yupo katika eda ya kurudiwa, haramu moja kwa moja kwenda kumposa wala kumpa maneno ya kumjulisha kuwa ikiisha eda nitakuja kukuposa, haifai, kwa sababu bado yuko chini ya dhima ya mtu. Yule mume lau atamwambia tunakurudia kabla ya kuisha eda, tayari asharudi ni mke wake vile vile. Tupo pamoja? Mke wa tano pia ni haramu muakkatan. Mke wa tano, yani wewe una wake wanne, nataka kuongeza, sifai, ni haramu kuongeza mke wa tano, lakini ni hurma muakkata au tahriman muakkata, inakuwa ni haramu wakati fulani. Ikitokea mmoja katika wale wake wanne umeachana naye ama amefariki, yule watano anaweza kuchukua nini nafasi ya mmoja kati ya wale, lakini baada ya kuisha eda hufai kuoa, na hii inaitwa eda ya mwanamume. Mara nyingi tusikia eda kwa mwanamke tu, mwanamume naye ana eda. Eda ya mume ni ipi? Eda ya mume ni pale anapoacha mke mmoja katika wake zake wanne akabakia watatu, si nafasi bado ipo moja? Nafasi ipo, lakini yule uliyemwacha bado yuko katika dhima yako, unaweza kumrudia madamu yupo katika eda. Kwa hivyo madamu yuko katika dhima yako, ile inaitwa eda yako wewe mwanamume. Yeye ana eda yake kule na wewe pia ni eda yako, utasubiri mpaka ishe ile ndio uweze kuongeza wanne. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba yupo katika eda ya kurejelewa ni haramu kwenda kumposa. Vile vile mwanamke ambaye kwamba yupo katika eda lakini ni amepewa talakan baina, ima amepewa talaka tatu ama amefiwa na mume yake, mwanamke kama huyu haifai kwanza kumposa mpaka eda ishe, jambo la kwanza. Lakini waweza kumpa maneno kama talmih, kama kumwashiria tu kwa mbali, sio uwazi, sio kumwambia bana eda yako kisha mimi nitakuoa. Hiyo pia haifai. Ni kwa mbali tu kumweleza, yani kumpa maneno kama ya kumhisisha kuwa mimi nina raghba na wewe, inshallah eda yako ikiisha nitakuoa. Maneno yenyewe kama vipi? Au kumwambia wewe mwanamke mwenye tabia, inshallah eda yako ikiisha hautokosa mume. Maneno kama hayo ambayo kwamba itamhisisha kuwa wewe una raghba naye, pengine ikiisha eda utakwenda kumoa. Hiyo inaitwa talmih, yafaa. Lakini kwa mwanamke gani mwenye eda? Yule ambaye kwamba amewachwa talaka tatu, ni talaka baina, zishaisha, yule mume hawezi kumrejelea tena, na yule ambaye kwamba amefiliwa na mumewe. Lakini ambaye kwamba ameachwa talaka ya kwanza ama ya pili, talakan raj'iyan, haifai, ni haramu kumwambia maneno hata upande wa talmihi. Haifai tasrihi kumwambia waziwazi kuwa eda ikiisha nitakuoa, wala haifai talmih kumpa maneno ambayo kwamba yanaashiria wewe wataka kumoa, kwa sababu inaweza kuwa ni sababu ya kuivunja ile ndoa ya kwanza, akataa hata kurudiana na yule mume ambaye kwamba amempa talaka. Kwa hivyo ambaye kwamba yupo katika eda na mke wa mtu na mke wa tano, hawa ni haramu kwako wewe kwa wakati fulani. Ikiondoka ile sababu, basi anakuwa ni halali. Ikiisha ile eda, waweza kumuoa. Umemwacha mke mmoja katika wanne, yule mwingine wa tano aweza kuingia nafasi yake yule aliondoka. Vile vile mke wa mtu amewachwa, sasa waweza kumuoa kwa sababu tayari ashawachwa, lakini yupo katika dhima yake, hufai kumposa. Hawa ndio wanawake ambao kwamba wafaa, haifai kuwaposa. Waliobakia wote wafaa kuwaposa, bora isiwe kuna nini, isiwe ni katika wasaba ambao kwamba ni kwa nasaba, wala katika wasaba ambao kwamba ni kwa ridhaa, wala katika wale wanne ambao kwamba ni musahara, wala katika hawa ambao kwamba tumewataja kwa sababu tofauti tofauti. Khitba, kuna ahkamu ambazo kwamba zafungamana na khitba. Uposa, nimekwenda kuposa, naruhusiwa kumuona mnayemposa? Ikiwa naruhusiwa kumuona, naruhusiwa kiasi gani? Naam, yaruhusiwa kwenda kumuona yule ambaye kwamba umemposa. Ukishadhihirisha raghba, sio kabla ya hapo. Kuna makosa mengi sisi tunayafanya. Mtu anaenda kuoneshwa mtu hata hajadhihirisha raghba ya kuoa tu. Akishadhihirisha raghba ya kuoa na akaleta na maneno kuwa mimi nataka binti yenu, Hata kama hajatoa nini mahari, maadamu amedhihirisha raghba ya kumuoa, basi anaoneshwa. Si kila mmoja tu anayekuja tu aoneshwe mwanamke hata kama hajadhihirisha nini raghba ya kuoa. Na anaruhusiwa kumuona vitu viwili peke yake katika mwili wake, uso na viganja vya mkono basi. Uso, akimwona uso anajua malamih ya uzuri wake, akishamwona uso mtosheleza, na amuone mkono. Tukizungumza masala ya kuona uso na mkono tukusudia bashara, ngozi. Lakini kama ni mwili wake, taban akija mbele yako ukimwona uso utamuona kama ni mnene, ni mwembamba, kama ni mfupi, ni mrefu, mengine aonekana tu kawaida. Lakini masala kuwa nataka kumuona sijui mwili wake, sijui yuko namba 8 ama namba 10, yale maneno tunayosema siku zote, haifai masala kama hayo. Na kuna wengine wafanya kwa maksudi haswa, mtu akijua tena ni vitimbi vya mama hivi. Mamama mara nyingi wanavyo vitimbi hivi. Anakuja kijana kutaka kuposa, basi yule binti atavalishwa nguo shekhe, kwanza nusu kifua iko wazi, onekana, nyele ziko wazi, onekana nyele, alafu amvalishwa nguo ya kumbana yadhihirisha mafati sehemu za fitna zote katika mwili wake, alafu anakwenda ndo kupeleka chai ama kupeleka juisi kumpelekea mume wake ili aonekane. Haifai, ni haram, haram, haifai. Ambacho kwamba anafaa kumuona ni nini? Ni uso na macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba baada ya kumwambia ya Rasulullah, mimi nimeposa. Mtume akamuuliza umemuona? Akamwambia la. Akamwambia irji ilaiha au irji fanzur ilaiha la'alla an yu'dama bainakuma, huenda kukatwa nini mahaba kati yenu kwa ile kuonana, huenda ikaingia nini mawadda na mahaba kati yenu, na ukampenda ukamjua. Lakini kama hujamuona baadaye ndio zinakuja shida. Kwa hivyo mposa anaruhusiwa kumuona mposwa wake uso na nini na viganja viwili vya mkono. Mbali na hapo haruhusiwi. Nataka kujua lakini nywele zake nzipi, kwa sababu mimi napenda nywele ndefu. Muulize mamako. Kama mwanamke mwenzake afaa kumuona mamako, aende akaangalie nywele zake ndefu si ndefu, nywele zake ni sampuli gani, ni rangi gani. Hayo mengine waweza kuyajua kwa upande wa nini wa mama. Lakini ati mimi nataka kuvua hijabu yako ni kuangalie nywele, hakuna hilo shekhe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuzungumza naye. Waruhusiwa kuzungumza na mposa wako, waruhusiwa kukaa mkazungumza, lakini kuna dhawabi sharia, kuna mipaka ya kisheria. Kwanza aweko mahram pale, ima ni babake yule mtoto wa kike, ama ni mamake, ama ni babako wewe, ni mamako. Kuweko mtu ambaye kwamba ni nini, ni watatu kwanza, kwa sababu Mtume swalla salam amesema akiweko mwanamume na mwanamke peke yao, watatu huwa nani? Ni sheitani. Hakutakikani khalwa. Katika makosa ambayo kwamba fanyika katika baadhi ya majumba, mtu akishamposa mtoto wa kike, basi anaweza kuja kwenye nyumba ile akaingia sehemu akakaa naye faragha, wakakaa pengine wakae chumbani, utaambia amposa wake, wazungumza wenyewe, wapanga maisha yao. Shekha, hakuna cha kupanga maisha, mtakuja kupangiwa mambo mengine muanze kujuta. Hajaoa si mkewe, wakati wote za kuivunja tu ndoa. Kwa hivyo anaruhusiwa kuzungumza naye, lakini kuweko nini? Mahram. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kusipatikane lin katika maneno, yani azungumze maneno ya serious. Vipi wewe umesoma, wapenda kitu gani? Vipi nyumba yako atakaiweje? Watarajia nini katika mustakbal? Ye watoto watarajia wawe kitu gani? Wawe ni wasomi, wasome fani gani? Mzungumze mambo ambayo kwamba ni ya nini, ya jidia, sio mmekaa pale love you love me sijui hivi nini. Mambo ya kutia maneno ya kumlainisha mtoto watu na kuchezea na hisia zake na nini, zile hazifai. Lazima yawe ni maneno ya nini, ya jiddia. Waruhusiwa kuzungumza naye, huruhusiwi kutoka naye. Nalisema mara pili kwa sababu hili liko sana katika baadhi ya jamii. Natoka na mposa wangu mimi, nitaenda shopping, tuenda kuandaa sijui kununua vitu vya nini. Mtu ambaye kwamba umemposa hufai kutoka naye, huruhusiwi kutoka naye kabisa, wala kumgusa mubashara pia hufai, hata kumsalimia kwa mkono hufai, bado hajawa mkeo. Umedhihirisha tu raghba, lakini wakati wowote waweza kuvunja. Tutakuja kueleza katika fasakh al-khutba, wakati wowote waweza kuivunja ile khutba. Kwa hivyo huruhusiwi hata kumgusa. Kuna wengine hata kugusa shekhe, kuna na mahag Watu wahagiane, kuna wengine watu wabusiana, mposa wangu mimi. Shekhe, mposa wako ndo nani akupa haki hizo? Hauna haki hizo mpaka ikishapita nini? Ikishapita akd, kabiltu ile zawajtuka na kabiltu tazwijaha. Hilo jambo la tatu ambalo kwamba haruhusiwi mwanamume kwa yule aliyemposa. Vile vile masala ya kuwa na mawasiliano haswa. Mawasiliano haswa, baadhi ya maulama wamesema haifai moja kwa moja kwa sababu ya kuondoa ile kufanya saddu dharai. Yani nina namba yake ya simu, tutatumiana message, tutapigiana simu, ni aula kutowasiliana. Wengine wamejuzisha, asema ikiwa maneno ni ya serious waweza kuwasiliana, lakini saddan lidharai haifai, kwa sababu pengine utasema utaanza ni maneno ya serious, utazungumza maneno ya maana nini, baadaye sasa yaja maneno mengine ambayo kwamba hayatakikani katika sharia. Kwa hivyo mtu hafai kutoka na mposa wake wala kumgusa wala kuzungumza naye maneno ya nini ya hisia na kumlainisha, wala kuwa na lin katika kauli na yeye. Masala ya hadia, zawadi. Je, inafaa kumpelekea mposa zawadi? Naam, wafaa kumpelekea, lakini tuweni makini hapa. Kwetu sisi kama mashafi, ikija ikivunjika ile ndoa, waziregesha zawadi zote ulozila na ambazo hujazila. Ikiwa uniletewa dhahabu utairegesha, ndio iko nyumbani, umeiuza utainunua, uiregesha ama utalipa thamani yake. Kuna siku nililetewa keki kutoka Fayazi, utailipia shekhe keki hiyo ikivunjika ndoa. Kweni makini katika masala hayo. Zawadi yafaa kupokea, lakini ikivunjika ndoa ana haki yule mume kuomba zawadi zake, kwetu kama mashafi. Kwa Imam Abu Hanifa anasema zawadi ikiwa zishakwisha, zishatumika, kama ni chakula kimeliwa, kama ni nguo zimevaliwa mpaka zimeisha, zawadi ambazo kwamba zimetumika hufai kuziregesha, yani huwajibiki kuziregesha kwa uende ukazinunue ulipe. Lakini zawadi ambazo kwamba bado zipo kwako wafaa kuziregesha, ni dhahabu, ni nguo hujazitumia, ni nini, utaziregesha kwa mwenyewe. Kwa nani? Al-Imam Al-Azam Abu Hanifa. Ama kwa Imam Ahmad, yeye ametofautisha kati ya mwenye kuvunja ndoa ni mume ama ni mke. Ikiwa ndoa imevunjwa na mume mwenyewe, hana haki ya kuregesha chochote. Ikiwa ndoa imevunjwa na mume mwenyewe, hana haki ya kuomba aregeshewe zawadi zake. Lakini ikiwa ndoa imevunjwa na mke ama watu wa mke, anasema ana haki mume kuregeshewa vitu vyake vyote. Hapo huyu ni kwa nani? Kwa Imam Ahmad. Kidogo kwake ni hafifu, na kwa Imam Abu Hanifa kidogo kwake hafifu zaidi. Lakini kwetu kama mashafi hakuna mchezo. Hata kama ana risiti, mlikwenda hoteli sijui mkala, zile risiti kama anazo utazilipa shekhe. Kwa hivyo zawadi wafaa kupokea, lakini ufanye mahesabu kuwa uko katika khitba, hauko katika nikah. Baada ya nikaha zawadi imekuja, ni zawadi, huwezi kuregesha. Lakini katika fatra, katika wakati wa khitba anaweza kutaka kuzirudisha inapokuwa amefanya nini? Fasakh al-khitba. Ama masala ya fasakh al-khitba, khitba mtu aweza kuvunja? Na ameweza kuvunja. Nimekwenda kuposa, baada ya hapo nimetaka kuivunja ile posa, pengine nimeona mambo ambayo kwamba hayaniridhishi kwa yule mwanamke, basi nimetaka kuivunja. Ndio turudi pale pale mwanzo tuliposema posa ni kudhihirisha nini? Kutaka kuoa tu. Usiyochukulie masala ni makubwa sana kupita kiasi, maadamu nini uko katika hatua ya kwanza. Posa ni kudhihirisha kutaka kuoa, wakati wowote yaweza kuvunjwa. Kwa hivyo uwe na mipaka. Kuna wengine kuposa peke yake kwafanywa hafla, kuna baadhi ya jamii zafanya hivyo, yani mume aleta posa, basi kwafanywa hafla kama ya harusi, sherehe, kwa watu na vinywaji, na wengine wakaekwa swa mposa na mposa wake, wakawekwa yule binti na yule kijana kwenye stage, wakapigwa na mapicha, wengine wakaambiwa sasa yule mtoto wa kike aweke mkono juu ya mtoto wa kiume. Yatokea haya kwa maposa, baadhi ya jamii tumeona hata Masri mambo kama haya yapo. Baada hapo ikivunjika ile posa, picha zitakaa kwa nani? Zitaenda wapi? Wajua picha zako zitatumiwa vipi? Imevunjika posa, imekuja chuki kati yenu, Ametaka kukuchafua jina, zitupo kwenye ma Facebook, ma WhatsApp, utupiwe maneno mabaya mabaya, mama zende zikatiwe katika website chafu chafu, baadaye inakuwa ni majuto. Hakuna swala la kusema sijui napiga picha na mposa wangu, pia halifai hilo, wala kufanya sherehe ya posa haifai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ukhfu alkhitbata wa a'linu nikaha, ficheni posa na nini na mudhihirishe nikaha. Sababu ya kuvunjika posa nyingi ni kwa sababu kwa kuzitangaza. Unapokuja kufanya ndoa, alika inshallah dunia nzima, yalike ile nikaha. Mtume akwambia alinu nikaha, lakini katika posa jaribu kiasi utakachoweza, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla ni'matin mahsud. Mtume asema jisaidieni katika kukidhi haja zenu kwa kukaa kimya, kunyamaza, kutoeleza habari zake, kwa sababu kila neema ina wenye kuifanyia hasad. Uweza kumwambia mtu umeposa sehemu, sasa akaanza nini hasadi zake, akafanya kila vitimbi vya kukuharibia posa kama ile. Kwa hivyo ukhfu alkhitba, Mtume asema ficheni habari za nini, za posa. Waweza kuambia watu wako wa karibu sana, ni babako, yani amati zako wa karibu sana, kama ni wajomba zako, ni ami zako, lakini kuwajulisha watu mtaani ama kuwajulisha watu mjini si nzuri, kwa sababu pia isije ikakudhuru wewe kama kijana ama ikamdhuru yule kama binti. Leo ukiwa umekwenda kuposa sehemu, kwa mfano ikavunjika kwa bahati mbaya, ukaenda kwengine ikavunjika, ukaenda kwengine ikavunjika, mara mbili tatu imevunjika, tayari ilishakuwa ni doa kwako kama mtoto wa kiume. Sasa ukienda kutaka kwengine, tambua nyumba tatu yule amekataliwa. Kwa mfano, pengine hujakataliwa, uliokataa pengine wewe, lakini tambua nyumba tatu yule bana amerudishwa, hatumtaki tena. Litakuwa nini? Ni doa, si maslahi yako. Kwa hivyo kutoa habari za posa. Vile vile si maslahi ya binti, kwa sababu binti ikiwa amekuja mume akamposa, baadaye ikavunjika, akaja wa pili ikavunjika, akaja wa tatu, tambua yule binti ana jambo yule. Kwa hivyo hatutaki tena, tutaki hata kwenda kumposa. Akitokea mtu atakwenda kuposa, tambua yule binti ana jambo, usiende kuposa. Kwa hivyo faskhul khitba yafaa kisheria, kuvunja nini? Kuvunja posa, lakini kuna asbab sharia. Kuna mambo ambayo kwamba ya kisheria yanakubalika. Nimempata yule binti, kumbe ana tabia chafu, sawa, nitavunja. Kijana kumbe tumemgundua ana tabia chafu, ana maradhi fulani kwa mfano, sawa, nitaharibu. Lakini uharibu tu bila sababu, ama kwa sababu za kidunia, ninapata mwanamume mwingine ambaye kwamba ni tajiri zaidi, ama sijui ninapata mwanamume atoka Europe, huyu hapa hapa atakwenda kumkirisha wapi mtoto wangu, Mishomoroni ama wapi? Ha, shekhe, hazifai hizo, haziangaliwi kisheria. Kisheria ni hana dini, umempata hana dini ama hana khuluki, pengine mwanzo alikuwa jificha ficha tu waswali ili akubaliwe posa, baada hapo aswali tena wala hana tabia. Huyu hizi asbabu za kisheria za kubalika. Unapokuja kushauriwa masala ya posa, Mtume anatuambia ad-dinu nasiha, dini ni nasiha. Unapokuja kushauriwa, hata kama ni ndugu yako anayetaka kuoa, unapokuja kushauriwa kwamba vipi ndugu yako amekuja kumtaka binti yetu, watakikana uzungumze hakika bila ziada wala nuksani. Watakikana uzungumze ukweli ulivyo bila kutia chumvi, bila kuongeza wala kupunguza. Yani kijana ni mzuri, mpe sifa zake, bana ndugu yangu ni mzuri. Ni mwovu, hata kama ndugu yako, bana ndugu yangu ana ila fulani, hili na lile na lile, bana ni bakhili sana ndugu yangu, lazima mujue hilo. Mkikubali mmekubali nyinyi wenyewe. Bana ndugu yangu ni hivi, swala haswali. Ueleze uhakika wa yule kijana alivyo, bila ya kuongeza katika kusifu wala kuongeza katika kuponda. Manake kuna wengine nao akienda akiambiwa kijana fulani amekuja kumtaka ama binti fulani tunataka kwenda kumposa, oh, mji mzima Mombasa hakuna mpataye yule. Huko ni kuvuka mipaka sasa. Mashallah, mkimkataa yule hamwezi kumpata mwingine kama yeye kabisa ama nini. Ile kuvuka mipaka katika nini, katika kumpa sifa ambazo kwamba hastahiki, ama kwenda kutia maneno ambayo kwamba ni ya kumuumiza yule mtu na kumtia ila yule mtu ambazo kwamba hana. Yule bana bakhili sana kupita kiasi, pengine si bakhili, ama yule mtu muovu sana mbaya sana. Mweleze vile alivyo. Ad-dinu an-nasiha, na sisi kama waumini, almu'minuna ba'dhuhum li ba'dhin nusaha walmunafikuna ghashasha. Sisi kama waumini ni wenye kupeana nasiha, Na wanafiki wale hawakuna cha nasiha kwao, ni ghishi tu, kufichiana mambo. Kwa hivyo anapokuja mtu kukutaka ushauri kuhusu masala ya posa, sawa ni binti ataka kwenda kumposa ama amekuja kijana kumtaka binti yake, toa sifa na wala haingii katika ghiba. Yani mweleze yule kijana alivyo na utoe nasiha yako vile inavyotakikana, wala haingii katika ghiba, katika kusengenya, ili mtu asije akasema basi nitakuwa nasengenya mimi nikisema. Kuna sampuli sita za kusengenya zinaruhusiwa katika sharia. Sampuli ngapi? Sita katika kusengenya. Moja ni hii, kumzungumzia mtu ambaye kwamba ataka kwenda kuoa ama atakuja kuolewa. Hii inaruhusiwa katika sheria, zungumza, wala haingii katika ghiba ambayo kwamba ni haramu. Haya ni baadhi ya mambo ama ni mambo ambayo kwamba yanafungamana na posa. Inshallah katika darsa yetu itakayokuja tutazungumzia akdi sasa, akdi nikah. Sasa tutazidi kuzama katika masala yenyewe. Akdi nikah yafungwa vipi? Zipi nguzo zake? Je, wali ni lazima kuwepo katika akdi ama si lazima? Mawali ni kina nani? Nani yomtangulia mwenzake? Wakiwa wawili katika daraja moja tufanyeje? Yote ambayo kwa mashahidi, yote ambayo kwamba yanafungamana na akdi nikah, inshallah tutazungumza katika darsa yetu itakayofuatia. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونغفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.